Sikia
Kipi?
kuwa unakwenda kwa Zena,
Kwenda kwa mama yangu.
unamjua sasa. Hmm? Mbona yeye hakukujua kipindi chote ulichokuwa ukijibembeka kwake? Hmm?
Usiniambie kuwa ulikuwa na matumizi maalum na mimi.
Kukulea mpaka umefikia umri huo. Kukulea mpaka umefikia hapo, sio matumizi mazuri bwana mdogo. Hmm? Abilai, ongea na kakaako. Abilai, ongea na kakaako.
Basi tuseme naenda kupumzika.
Unakwenda kupumzika. Wewe unakujua huko? Eh? Mama yako yupo kwao, anaishi kwa kaka yake. Cholo, wewe unakwenda kufanya nini? Maisha yako yote umelelewa ubabani. Haya, unakwenda huko ili iweje?
Hivi inakuuma sana eh? Mbona matendo yako hayatoshi kuwa baba? Nafasi yako ya ubaba imeniachia alama gani mimi kwangu? Nionyeshe.
Wewe ni damu yangu, damu yangu na Soro. Hata iweje utabaki kuwa damu yangu.
Natamani ingekuwa tofauti, lakini haiwezekani. Sina jinsi, sina jinsi.
Nipe
Abilai, ongea na kakako.
Action.
Abilai, ongea na kaka yako. Iwe kweli mzee, umezingua kwa kilichotokea. Wewe unaongea nini eh?
Ushaanza kuandizi.
Kama huyu.
Action.
Ushaanza kuwa ndezi kama huyu eh? Huyu malezi ya marehemu mama, malezi ya bibi Kikala ndio amemfanya kuwa hivi huyu.
Usimtaji bibi yangu hapa.
Nyie mnaangalia upande mmoja wa stori. Nani akae upande wangu?
Action.
Nyie mnaangalia upande mmoja wa story. Ni nani atakaa upande wangu? Eti jamani eh? Kilichotokea kwa Tabu, haki ya Mungu, ni ajali tu, si kingine.
Basi jua ajali hiyo naionea kinyaa.
Na miongoni mwa vitu ninavyoviepuka, nimechoka kuona kila mtu akiimba jina lako kwenye ujinga. Wewe unataka nione fahari ya ubaba upi, Khamis Kikala? Unataka nione fahari ya ubaba upi?
Nasolo mwanangu, kuna lingine au ni haya haya tu?